Wewe unavijua vitu vyangu.
Ah, vitu vyako si ndio? Niambie leo ilichotokea, usiniambie mambo.
Mambo vipi teacher?
Ni yeye, ni yeye wa Oktoba 25, ni yeye, ni yeye wa Septemba 25, ni leo. Kudada da da ga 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 da ga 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 da. Miaka 4 imepita sija kumfunga Azam hapo. Na nilikwambia kwa tena nenda Songea tafanyaje? Songea nimwambia KMC lazima nimuue, Azam nimuue, na unanabii umetimia leo. Kwa timu zote nimeziua. Niambie ni nani sasa atanizuia katika msimu huu? Kwa sababu mama yao nimeanza kupiga mama yao. Nimemwanza kumpiga Simba mama yao. Nikaenda kumpiga Kagera, nikaenda kumpiga nani Geita Gold, nikaenda kumpiga KMC, nimempiga JQ. Ni nani? Simba leo unamcheka Azam. Unamcheka Azam kwa sababu gani? Kwa sababu nimempa panado mbili na kitaalamu kabisa. Mtu mzima anamaliza panado ngapi? Mtu mzima mbili.
Mbili.
Kwa maana yake Azam ni mtu mzima mwenzangu nimempa mbili na mtoto mdogo nimempa moja.
Unampa moja.
Simba nimempa moja kwa sababu ni mtoto mdogo. Kwa sababu timu ambayo nimefunga mara nyingi ni Simba kwa sababu nimempa moja. Kwa Simba simuonee wivu Azam. Kwa yeye nilichomfanya na Azam ni vile vile. Yeye nimempa kulingana na umri. Niambie, wewe juzi uliona pale Profesa Janabi amesema kuwa wagonjwa 1000 amepelekwa kwa hospitali Muhimbili kwa ajili ya kumeza panado ya mishipa. Muda wote unampa Mungu hivi. Pasi sita muda wote unampa Mungu mpaka unapata penalti. Misalimia mwenye chukua chakwa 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 misalimia. Kwa ajili timu ya mbovu. Niambie, nilikwambia msimu huu tumesajili timu kweli kweli, tumesajili watu. Dokta pale Muhimbili amesema kuwa itapita miaka 100 atazaliwa kiungo kama Faisal. Miaka 100 atazaliwa kiungo Faisal. Kwa kina mama sasa hivi wamegoma kuzaa watoto kama kina Faisal. Na huyu Faisal mwenyewe maana yake anaenda PSG mwakani, tutapata kiungo kama huyu. Na Azam niliwaambia kwa Azam ni mwachia laana. Hata mechi kule ya Azam Complex ni kwenda. Niliwaambia Azam naachia laana. Mnaenda kukutana na Pyramid. Pyramid ambayo imemtoa Mtume, nyinyi hamwezi kumfunga. Mtume Musa ametoka kule Misri, uongo kweli? Wale nimewachia laana Azam kwa laana nafasi ya 4. Kama hajamrudisha muda azili haya, kama amrudisha Sure Boy, Azam nafasi ya 4 kama nilivyosema, na unabii unatimia. Na leo nimesema namuua mbili na amekufa tena kule mbili. Ni nani atanizuia mbele yangu? Niambie, TFF inatudhulumu sisi.
Sasa teacher tulia kidogo.
Nakwambia TFF inatudhulumu sisi. Kiingilio sio shilingi 10,000. Kiingilio anatakiwa mzunguko 50,000, VIP 100,000.
Nina hela teacher.
So unaambia una hela mzee. Kwa pila hili ushinde kwela. Wanaume sasa hivi wanacheza vikoba kwa ajili ya Yanga kwa masiala nini? Wanaume sasa hivi wanacheza vikoba kwa ajili ya Yanga ili wapate kiingilio. Hii haja katika duniani kote mwanaume za vikoba. Yanga za vikoba kwa ajili ya kuingilia. Niambie timu gani itanizuia msimu huu? Niambie pasi za pale 10,000 umeona mzee? Umeona kibwana.
Prison sitakuzuia pila gwaride.
Prison anamsumbua Simba sio mimi. Prison mwaka jana nimefanyaje? Nimempiga nje ndani, nimempiga hapa, nikampiga na kule. Hapa alitoa sare nikaenda kumpiga kule Sumbawanga. Unakumbuka msahau?
Ndio.
Simba ndio inamsumbua Prison. Si mimi siwezi kusumbua Prison. Timu ambayo itanisumbua mimi.
Tuzungumzie uwezo kama wa Kibwana Shomari ambaye anacheza katika upande wa kulia, lakini sasa hivi anachezeshwa kama fullback wa kushoto. Kiwango ambacho anaonyesha, mafulubeki wote wa kushoto wanakaa benchi, anaaminiwa yeye. Unamzungumziaje Kibwana Shomari?
Of course Kibwana ni mchezaji mzuri sana. Na kama unakumbuka huyu kocha ni profesa. Kama unamkumbuka kocha Maxime, timu ya taifa. Namba 2 kwa Shadrack Nsajigwa, namba 3 Maxime. Maxime kwa mguu wa kulia. Uongo kweli? Kwa huyu maana yake kafundishwa na Maxime. Kwa huyu hata namba zozote. Yaani Kibwana hata ukimwambia acheze namba 9 anacheza. Na goalkeeper na daka. Kwa katika Tanzania, mimi nakwambia katika Tanzania hivi hakuna beki namba 3 kwa sasa hivi. Ukimtoa Shabalala ambaye anafuata ni Kibwana Shomari. Hakuna, niambie. Blesson alikuwa na majeruhi ndio maana anakuja taratibu. Lakini Blesson kapita timu zote, kapita under 17, kapita under 20 na anacheza timu kubwa. Kwa Blesson akaa vizuri sana anaweza akampa challenge Kibwana. Lakini Kibwana sasa hivi yuko kwenye moto. Hakuna katika nchi, niambie. Ukichukua mechi zote za mwezi mzima katika nchi, niambie beki namba 3 za vizuri kama Kibwana ni nani? Toa kwa mfano ni nani? Huyu Shabalala juzi miguu anaomba Mungu mzee. Muda wote please unamnyemelea anaomba Mungu. Mimi nazungumzia kuwa Kibwana maana yake the best namba 3 katika nchi sasa hivi. Lakini ukiacha mapenzi ya makocha, Kibwana maana yake anatakiwa atumiwe. Taifa tuweze kumtumia kwa maana yake tukimwacha nje maana kama ni uhujumu uchumi, kwa maana yake mchezaji mwenye potential anatakiwa acheze katika timu kubwa kama Yanga.
Tuzungumzie katika eneo la midfielder ya Yanga ambayo leo imeonekana kucheza vizuri sana, imepiga pasi nzuri sana. Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Unazungumziaje uwezo wao?
Aliulizwa nini? Nimuuliza hivi Aucho wagenda wali wa, akaniambia wali wa Kampala. Kampala mulungi mnyo, akaniambia mnyo. Unajua mimi nimesoma Uganda nafahamu. Kwa maana yake nimuuliza unatokea wapi? Akaniambia natokea Kampala. Kampala sehemu gani? Akaniambia natokea Entebbe. Entebbe sehemu gani? Akaniambia brother mimi nimesoma Uganda.
Uganda umesoma kweli wewe? Bulungi.
Brother mimi nimesoma Uganda brother.
Sebo Bulungi.
Bulungi mnyo.
Bulungi wa Sijoti.
Asa.
Hamna kitu.
Nafahamu, niambie ndugu yangu.
Niambie kwa unazungumziaje?
Kwa maana yake Aucho katika nchi hii. Ndio maana mimi sijapata sababu yoyote kwa nini Aucho ametoka kule Misri. Mimi nakwambia mabosi wa Newcastle wale pale, Aucho lazima mchukue. Hakuna, na nakwambia katika mwezi huu, nakwambia chukua ushuhuda.
Ambaye atachukua mchezaji bora wa mwezi huu ni Dr. Faisal. Madokta wote wamethibitisha katika msimu huu, mwaka huu, wamesema akina mama wamegoma kuzaa watoto aina kama kina Faisal watapita miaka 10.
Kesho sasa watani zenu wanacheza, watani zenu nao wanacheza, huoni kwamba wanakuja kuleta balaa na kuhakikisha kwamba wanawasogelea?
Ukiniambia mimi yule mtani wangu ni kweli, mtani wangu sasa hivi kwa hali mbaya. Kwa beki yule pale na beki Onyango, beki si Inonga, mtani wangu uko vibaya. Na akubali matokeo kwamba sasa hivi alidanganywa kwa mambo analeta watu kwa hajaleta watu. Wale sasa hivi wale ni wa kawaida mno. Kwa maana yake hata ushangae kesho na kosi hapa kitanuka hapa. Mechi ya Galasi ni kuja hapa niwaambia mtafungwa nitaondoka. Wale nikimbiza na mawe hapa. Na niwaambia kesho mechi ya Coast waangalie wanapata wanatoka sare hapa.
Kesho utakuwepo hapa?
Wanatoka sare eh?
Utakuwepo?
Ulinzi nikipatikana nitakuwepo. Ulinzi ukiwepo mimi nitakuwepo. Lakini sio kama cha Galasi hapa. Wanapiga goli tatu wanaenda kunipiga na mawe. Sitaki. Kama kesho askari wa polisi, serikali kinipa ulinzi, mimi nakuja kuangalia kuwachangia Simba. Na Simba za safari hii wajiandae kisaikolojia kwa wachezaji wale pale. Wale wachezaji ni wa Mitashumta na Miseta. Wale wachezaji sio wa Coca-Cola kama nilivyosema mara kwanza. Nimekosea. Coca-Cola kina Mbwana Samatta, wakina Sifusoka. So wale mtashinda ni Miseta ambao wanacheza cheza tu, hawajui tu malengo yao ni nini. Simba msimu huu mimi nakwambia. Ndio maana Mo Dewji juzi mapema alifahamu kuwa namna hii tunavyoendelea hivi tutakuja kufa. Mashabiki wa Simba jana juzi hapo walishangilia vya Kigoma mpaka Msimbazi. Goli lenyewe la penalti. Mungu mwenyewe nisaidie. Simba ile sana nashangilia goli moja. Mwaka jana shinda goli tatu, sasa nashangaa goli moja. Wanapiga na njia msabaka. Mungu Baba nisaidie. Washinda goli moja. Simba ile. Na mimi nimemwambia ndugu yangu Mohamed, nimemtumia message inbox, nimemwambia arudi.
Wewe umuogope mtu kama Peter Banda ambaye amecheza Moldova, timu yake imecheza UEFA? Uogopi teacher wewe?
Blaza Peter Banda simemuona hapa. Mimi nataka kupenda kupeza ndani kabisa wewe ufahamu. Kulikuwa kuna mgogoro kati ya Hans Poppe na uongozi wa Simba. Hans Poppe alikuwa ametoa option mbili. Alikuwa anasema wanamtaka Emmanuel Okwi, sio Peter Banda. Niambie Emmanuel na Peter Banda nini bora? Peter Banda si tumemuona hapa, mpira sio kama mapenzi unafanya chumbani sema unajua kufanya sana. Mpira mchezo wa Zahiri kila mtu amemuona. Peter Banda si tumemuona au hujamuona? Moldova huko ni bahati tu wanaenda tu wachezaji, lakini sio uwezo. Niambie Emmanuel na Peter Banda nani bora? Tuache mapenzi na tumuogope Mungu, kwa Mungu kuna moto. Niambie nani bora?
Nikuulize wewe kocha.
Wewe hapo niambie wewe ambao unaona, kwa sababu mimi naona kwa Okwi ni bora kuliko Peter Banda. Kwa nini hajamsajili Okwi? Okwi alikuwa na demand milioni 120. Wakasema hapana, watu mchukue Peter Banda tuangalie the future. Una maana future mchezaji yule? Mchezaji yule kwa Banda. Mimi nakwambia mchezaji ambaye ataacha kwa kwanza dirisha dogo ni Banda, anatoka kwa mkopo. Chukua maneno haya kinabii. Banda anatoka kwa mkopo.
Shukrani sana.
Asante mzee.